Risala الرقية الشرعية للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tufikia قول ya mwandishi حفظه الله، قال: الرقية في السنة النبوية. Zunguo au ruqya kama ilivyothubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال: وقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الأمر لأن الناس يعرفون الرقى قبل الإسلام، ورخص فيها ما لم يكن فيه شرك. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha jambo la ruqya, zunguo, kwa sababu hili walikuwa watu wakilijua kabla ya Uislamu. Wakati wa jahiliya walikuwa wakifanya ruqya. Kwa ulipokuja Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo akaliruhusu, lakini kwa sharti, ma lam yakun fihi shirkun, kwa sharti isikuwemo ndani ya zunguo kama hilo ushirikina. Ushirikina wawezekana kuwa katika maneno yanayotumika kwenye zunguo kama lile, ikiwa ndani yake kwa mfano kutakuwepo jambo la kuomba msaada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala katika majini au malaika au wafu, hiyo itakuwa ni zunguo la shirki, haliruhusiwi. Au kwa kitendo, kwa mfano zunguo alafu ndani yake likaweka kumchinjia shetani, kumchinjia jini, au likawa na bid'a ndani yake, pia itakuwa ni makosa. Mtu azunguliwa atupiwa michele, michele yahusiana nini na zunguo? Azunguliwa yeye avunjiwa nazi kwa lipi? Azunguliwa atupiwa mtama, kwani njiwa huyo? Lakini wako watu wafanya vituko kama hivi. Kuna mtu azunguliwa ito zunguo la mtele kisha arushiwa mchele, zunguo la mtama, nafaka hizo. Na wengine kwa jahadi waliokuwa nao huvunja sahani ya chai. Kwa nini wavunja sahani ya chai? Sema nuksi ndio inaondoka. Si ndio nuksi yenyewe hiyo? Sahani ya chai yatumika vizuri, wewe ivunda, si wewe ndio nuksi basi. Yaani kuna watu wengine vituko vingine wavifanya, akili timamu pia. Wacha masala ya kuwa wewe hujui dini, akili timamu pia haikubali mambo kama haya. Kwa haya mambo anayoyaongeza ndiyo Mtume sallam ameyakataza, akatufundisha namna ya kufanya ruqya kisheria. فقال عليه الصلاة والسلام: اعرضوا علي رقاكم. Sahaba alipokuja, ya Rasulullah, tulikuwa tukizunguana wakati wa jahiliya, usemaje? Sema, nionyesheni ruqya zenu, hebu soma nisikie. La ba'sa birruqa, zunguo halina neno, ma lam yakun fihi shirkun, kwa sharti ndani yake kusiwepo nini? Ushirikina. والحديث رواه الإمام مسلم. بل رغب عليه الصلاة والسلام في الرقى المشروعة وقال، Mtume sallama alihimiza zunguo la kisheria akasema, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, rawahu Muslim. Yule anayeweza kumnufaisha ndugu yake basi na afanye. Bimaana Mtume sallama akatuhimiza kufanyiana ruqya. Na kuna jambo muhimu, ikiwa ndugu yako enda kumfanyia ruqya, usiwe ni sababu ya kumtia wasiwasi.
So mara nyingi ndugu zetu wanaosoma ruqya mara nyingine badala ya kuondoa wasiwasi ndio kuzidishia. Kwa mfano amekuja mtu kwako na ugonjwa wa wasiwasi, ukimwona umuona na wasiwasi. Sasa kama huyu anapokuja ni wewe umtulize moyo wake, wacha wasiwasi, hakuna nini, mambo ya kawaida, si jambo kubwa, inshallah utakuwa sawa. Lakini waanza kumsomea kisha mwambia wewe unajua una jini kubwa kweli kweli wewe. Halitoki. So jamaa mwenyewe amekuja kwako kutoa dhiki, wewe umtia dhiki. Ama mwambia unajua wewe una maradhi haya na haya na haya, yani wazidi kumtia hofu badala ya kumtuliza. Sasa katika kule kuzungumza naye vizuri kwa maneno mazuri, wamuondolea ile dhiki na wasiwasi pengine aweza kuwa nao ukaondoka. Mbona mimi bwana nikienda kila siku nikitawadha lazima rudie rudie, naona kama ambaye sijatawadha vizuri. Basi na wewe msomee ruqya, kisha umwambie sasa ushapoa, wewe nenda katawadhe pale. Ikija wewe puuza, utajiona utakuwa sawa. Mara ghafla umkuta mtu yuko sawa. Kwa uwe utamnufaisha yule ndugu yako, isiwe utakuwa sababu ya wewe kumtia katika dhiki. Sababu mara nyingi linatokea katika ruqya, mtu akamsomea mwenzake ruqya, pengine asifanyike kitu, asomee ruqya yuko hivi hivi tu, kisha akimaliza, unajua wewe una nini, una subuyani, sio mtu subuyani, sio subuyani, yule ashakuingia wewe, ah, mbona alikuwa yuko hivi hivi tu. Basi lile bwana likiingia lile itakusumbua. Ah, sasa wewe unakuja kumnufaisha ndugu yako au unakuja kumtia dhiki? Usimwambie maneno kama hayo. Kama vile hospitali, sidhani kama mshamuona daktari akampima mtu, aweza kuwa ameona ugonjwa wa hatari, lakini achunga yale maneno anayomwambia yule mgonjwa. Hivyo hivyo wewe watakana zaidi, mwangalia. Saa nyingine hata si jini wala si lolote, basi tu ni mtu ana wasiwasi wasiwasi hivi, ukamwambia maneno mazuri, ukamsomea, basi kaondoka ile wasiwasi. Siku ya pili mzima. Ama pengine ana maradhi ambayo akienda hospitali akipewa dawa atapona, wewe ukamsomea Qur'an, ukamsomea vizuri, kama sasa nenda hospitali kaangalie, pengine kuna kitu katika mwili kimepungua cha sababisha haya unaonayo. Akaenda kule ambaye kweli wewe kuna vitamin fulani ziko chache, kula haya madawa, akapewa, ikawa sababu ya kupona. Kwa maneno mazuri umfae ndugu yako. وقد علمنا صلى الله عليه وسلم أحكام الرقى وأنواعها وألفاظها. Na Mtume sallam ametufundisha sisi umma wake ahkam za zunguo, aina yake, lafdhi zake. Wa min dhalika, na miongoni mwa kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallam kinachofungamana na zunguo, an Aisha radhiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتكى منا إنسان مسحه بيمينه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa anapokuwa mmoja wao mgonjwa, akaenda kumzuru Mtume صلى الله عليه وسلم, akamzuru mgonjwa kama yule, au akaletewa yule mgonjwa kwake, alikuwa akitumia mkono wake wa kulia, hasa katika ile sehemu iliyo na maumivu, akimfanyia ruqya yule aliye na maumivu. Thumma qala, akisema maneno haya: adhhib alba'sa rabban nas, adhhib alba'sa rabban nas, ay adhhib almarada washiddata rabban nas, ay ya khaliqan nas ورازقهم ومدبر شؤونهم. Ondoa maradhi ya Rabbi, muondolee ugonjwa, ewe muumba wa watu, unayewaruzuku watu na kuwapangia mambo yao. Adhhib alba'sa rabban nas, muomba Allah amuondolee maradhi yule mgonjwa.
Adhhib alba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka, ay ukarriru ad-du'a laka bishifaihi, nakariri kukuomba ya Rabbi, nakariri kukuomba dua umpe ponyo na shifa. Wa anta wahdaka alqadiru alayhi, na wewe peke yako ndiye muweza unayeweza kumuondolea maradhi yake huyu mgonjwa. Fashifau alhaqiqi min indi Allah subhanahu wa ta'ala, ile ponyo ya kikweli yatokamana nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. وتدبير الطبيب ونفع الدواء لا يؤثر في المريض إلا إذا لم يعني لا يؤثر في المريض إذا لم يقدر الله تعالى الشفاء. Na daktari ama madawa yale anayotumia mwanadamu anapokuwa mgonjwa, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria kupona yule mgonjwa, hayatuathiri chochote. Angalia madawa yale yale akapewa mwingine akapona akatembea, na madawa yale yale akapewa mwingine akaendelea kuanguka katika maradhi yake mpaka akafa, kwa sababu manufaa ya zile dawa na yule daktari ni mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa Mtume sallam akasema katika dua, washfi anta shafi, ni Allah peke yake ndio anayeleta ponyo. Usidanganywe, kuna kaburi ukiumwa na kichwa uenda kumuomba maiti pale atakuondolea headache. Hakuna kitu kama hicho, hawezi kufanya chochote. Na sababu lazima iwe sababu ya kisheria. Ile sababu unayoitumia lazima iwe ni sababu iliyokubalika kisheria. Sababu hawa pia wana shubha, wakwambia mbona wala panadoli? Kwa sababu ile ni sababu ya kisheria, kwa tajruba yajulikani sababu ya kisheria, madaktari wameipima kaona ni dawa, kwa uwezo wa Allah yasaidia. Sasa nyinyi mlipima vipi kaburi fulani lile ni dawa ya headache ama lile ni dawa ya malaria? Nyinyi mwaweza kushtuka kule Hadhramut kuna mahali kuna makaburi ya kila maradhi pale, ugonjwa wa tumbo pale, ugonjwa sijui nini pale, sijui ugonjwa wa nini. Khalas, iftahu saidalia, haina haja ya kuwapa watu panadoli sijui nini, fungueni chemist ya makaburi. Sasa akija mtu apewa karatasi, nenda pale dawa yako. Akija ya kadhaba ya fajara. Hawa jamaa wacheza na itikadi za Waislamu bure bure tu, mtu apotea. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, anayeleta ponyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata hizi adui unazokula ni sababu, wala haifai kwa Muislamu kuitakidi kuwa hii ndio inaoniponya. La, ni Allah subhanahu wa ta'ala anayeponya. Hizi asbab ambazo sheria imekuruhusu kuzifuata, ukizifanya zile asbab, Allah subhanahu wa ta'ala aleta shifa. La shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama, ay shifaan mutlaqan la yatruku ay maradhin au atharin lahu, mponye ponyo ambayo haitamwachia huyu mgonjwa maumivu ya aina yoyote. Na hapa kuna faida hii taqyidi aliyofanya Mtume sallam. Wa faidatu at-taqyidi bidhalika annahu qad yahsulu ash-shifa wa yabqa min al-alam baqiya. Yawezekana mtu akapata shifa akapona, lakini bado kukabakia na maumivu. Fikiri mshaona mtu aweza kuwa amepona lakini bado aumwa. Naweza kumuona mtu kwa mfano amevunjika mkono akapona ukarudi sawa sawa, lakini yale maumivu yakakaa bado aumwa. Sasa hapa waomba shifa ambayo haitabakisha maumivu yoyote. Kadhalika qad yatawalladu an dhalika almarad maradun akhar, wakati mwingine yale maradhi yakimpata mja huenda yakazaa maradhi mengine. Waweza kumuona mtu kwa mfano kuna haya maradhi, afana Allah wa iyyakum, mkono huo waitwa nini yani, yashika hivi Mifupa yashikane, sio jina lake arthritis, ni arthritis yafanya mikono yani mifupa ishikane. Almuhim ile ina maumivu sana. Afana Allahu iyyakum. Allah awape shifa wagonjwa wa Waislamu wote. Lakini haya maradhi yawapata baadhi ya watu, yale yahitaji utumie painkiller ina nguvu sana ili kuondolea yale maumivu unayopata, na ukitumia hiyo painkiller yenye nguvu yaua figo zako, huku wapona na huku anza maradhi ya figo tena, figo zaenda kabisa, zafa kabisa zote mbili, hakubaki kitu. Na huku wewe waumwa wahitaji kunwa ile dawa, na ile ile dawa yasababisha kufa kwa figo. Sallallahu yuafina wa iyyakum. Na maradhi yako. Sasa hapa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maradhi yaondoke, yasiwache athari yoyote nyuma, la athari ya maumivu, la athari ya kuleta maradhi mengine badala yake, sababu hili pia lawezekana. والحديث رواه الإمام مسلم. Na hapa ni kama Mtume sallama atuhimiza kuzuru wagonjwa na kuwaombea hii dua mubarak. Unapokwenda kumzuru mgonjwa muombee hii dua, adhhib alba's rabb an-nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Hii ni hadithi ya kwanza katika orodha ya ahadith alizozitaja Sheikh hafidhahullah.